Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kutokana na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, mtu mzima Diamond Platnumz pamoja na Zari ndio watu pekee ambao wameweza kuchukua headlines nyingi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Lakini jambo kubwa kwa sasa naweza nikasema ni kuhusiana na lile jambo ambalo ameweza kulizungumza dada yake na Diamond Platnumz, Esma Platnumz. Bwana, jambo hilo ni kuhusiana na ujio wa wifi yake, na hii imeendelea kuonesha kwamba yale yote ambayo yanazungumzwa kuhusiana na watu hawa kurudiana kimahusiano ya kimapenzi ni sahihi kabisa, lakini pia vile vile hakuna taarifa ambazo za kugushi kuhusiana na kurudiana kwao, na ni ukweli kutokana na vyanzo mbalimbali ambavyo tumeendelea kuvipata, na Matukio Online TV tunaendelea kuzinasa habari hizo kama ambavyo tulivyokuahidia kwamba tutakuletea taarifa zote pale tu ambapo zitakuwa zimetufikia. Basi hili nalo la Esma Platnumz ni moja ya story kubwa kwa hivi sasa. Cha kufanya moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, kabla ya yote unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Bwana, tunatambua Esma Platnumz ni dada yake na Diamond Platnumz, na moja ya vitu ambavyo siku zote amekuwa sambamba na kaka yake ni pale ambapo anakuwa anaendelea kutoa credit kwa wale watu wote ambao waliwahi kuwa na mahusiano na kaka yake. Tunatambua kipindi ambapo Diamond Platnumz alikuwa na mahusiano na Wema, Esma alikuwa pia vile vile sambamba, lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto jambo hilo inaonekana hakuwa upande wake, lakini hata kwa Tanasha pia mambo yalikuwa vivyo hivyo. Lakini jambo limekuja kuwashinda kwa sababu gani? Swala la Zari Hassan, Zari as a boss lady, boss wa boss lady mwenyewe, kiukweli jambo hili limeendelea kuonekana kwamba ni jambo kubwa na ni nyeti kidogo, kwa sababu watu wote katika hii familia wameendelea kuvutiwa na ujio wa queen huyo Zari, lakini pia vile vile kila mmoja akiendelea kumwaga sifa za mrimbwende huyo bibie Zari Hassan as a boss lady. Na hapa naweza nikasema moja kwa moja tunakwenda kupata kile ambacho amekizungumza Esma Platnumz. Kama yeye ni dada, manake ni wifi mtu, anayo nafasi na sehemu yake ni kubwa zaidi, kwa sababu ushauri wake kwa kaka yake ni ushauri ambao unaweza ukafanyiwa kazi kwa asilimia kubwa. Haya ni maneno ya Esma, anasema kwamba ila nisiwe mnafiki, ninachompendea Zari, kaingia kwenye friji kaona halieleweki, katuma kina dada sokoni wakanunue vitu kwa ajili ya kuingia jikoni ajipikie chakula fresh cha watoto wake. Ila Diamond Platnumz shavu utapata mpaka aondoke, sio vile videm vyako vinakuletea chipsi na nikija nikiviona tena nitavifukuza, nataka na mkia wa taa. Moja kwa moja hapo tunatambua taa ni mnyama ambaye akikojoa mkojo wake na kuuweka kwenye mkia, moja kwa moja unakuwa unauma na utakutesa sana. Hayo ni maneno ya Esma Platnumz, si maneno yangu. Hapo nimejaribu kukoti kile ambacho amekizungumza Esma. Inaonekana moja kwa moja kati ya vitu ambavyo aliwahi kuvizungumza pia Esma siku za nyuma, alisema anatamani siku moja kaka yake aje amiliki mwanamke ambaye kiukweli kwenye masuala mazima ya ufanisi wa kazi yupo vizuri, kielimu yupo vizuri, kibiashara yupo vizuri, kimuonekano yupo vizuri, maana yake anakuwa amekamilika kila idara au kila nyanja. Na wengi hapa walipokuja kumuuliza, unahisi kati ya wale ma ex ambao wote kaka yako amewahi kuwa nao ni nani ana hizo sifa zote? Esma Platnumz hakutaka tena kuwa mnafiki kama vile ambavyo alivyosema leo. Alifunguka moja kwa moja na kusema kwamba mwenye sifa hizo zote si mwingine bali ni bibie Zari, kipenzi cha Watanzania, kipenzi cha kaka yake, kipenzi cha mama yake, kwa familia nzima. Zari ameweza kuiteka hii familia na anaendelea kuwa moja ya watu ambao wanapendwa sana. Baada tu ya Diamond Platnumz kuweza kumtambulisha, ndipo ambapo kiukweli kila kitu kiliendelea kuwa bomba na kila mmoja alifurahishwa na ujio wa Zari katika maisha ya Platnumz ambaye ni nguri wa Bongo Flava. Namuita nguri kwa sababu bendera ya Bongo Flava ipo mabegani mwake. Kubali ukatae, Diamond Platnumz amekwisha ifanyia mambo mengi na makubwa zaidi game ya muziki kwa hapa nchini Tanzania. Kwa hivyo anastahili kupewa pongezi zote kama vile ambavyo anatakiwa kupewa na Nchi nyingine mbalimbali zimekuwa zikifanya hivyo kama Nigeria, wao hawawezi kujificha hata kidogo. Tumeendelea kuona baadhi ya shows zake zimekuwa zikifanya poa zaidi, lakini ujio wa Zari unaonekana una kitu ambacho kilikuwa kimefichika na hatimaye sasa tutakijua, kwa sababu wanasema kimya kikuu kina kishindo kikubwa, na watu hawa walikaa kwa muda mrefu, kila mmoja akiendelea kuficha mahusiano yake, lakini mwisho wa siku naweza nikasema wameamua kuweka bayana nini kinaendelea baina yao. Na hapa hapa pia nitakuletea ishu nzima ambayo ameweza kuizungumza manager wa Diamond Platnumz Sallam SK. Mimi nimekuwa nikimkubali sana huyu bwana kwa sababu ni mtu ambaye hajawahi kupindisha mambo hata siku moja. Yeye sehemu ya kusema maji basi tambua tu atatamka maji, hawezi kusema divai au soda hata siku moja. Na kwenye hili pia ameweza kutoa tamko lake na kauli yake, na hivyo basi imeendelea kuchukuliwa kwamba huu ni ukweli ambao kila mmoja anajaribu kuufikisha kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa sasa naweza nikasema Watanzania tunapaswa kuwa watulivu. Kwa sababu gani nasema hivyo? Diamond Platnumz ni moja ya icon kubwa zaidi ambao wanafuatiliwa hapa nchini na ulimwenguni kote. Imagine kwamba kuja tu kwa Zari nchini Tanzania na kuweza kufika kwa mtu mzima Diamond Platnumz mpaka BBC, moja ya vituo vya habari vikubwa na vikongwe ambavyo vinafanya kazi zake ulimwenguni kote, wameweza kuposti ishu hiyo ya Diamond Platnumz. Ina maana kwamba Simba mchango wake katika jamii ni mkubwa na anafuatiliwa kuliko unavyofikiria. Kwa hivyo moja kwa moja mimi naweza nikasema credit zote naendelea kummwagia Simba kutokana na ufanisi wake wa kazi, na leo hii watu wanaamua kuungana naye na kutembea naye kwenye kila kitu, mpaka kwenye maisha yake binafsi watu wanaendelea kuonesha hii ni moja ya love kubwa sana, na mimi naweza nikasema kwa mtu mzima kama Platnumz kupata love kama hiyo inaonesha kabisa kwamba alikuwa anakumbukwa, na kuna baadhi ya watu walikuwa wakiendelea kumuombea kila kukicha ili aweze kurudiana na mrembo huyo, kwa sababu waliamini kwamba hii ni moja ya couple gold ambazo zinafanya poa zaidi hata katika masuala mazima ya kimitandao. Leo hii watu wenye ufuasi mwingi zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa nchini Tanzania moja kwa moja hutoacha kumtaja Diamond Platnumz, lakini kwa ukanda wa Afrika hapa Diamond Platnumz yupo nambari 4, namba 1 ikiwa inashikwa na Davido, namba 2 ikiwa inashikwa na Tiwa Savage, namba 3 ikiwa inashikwa na Wizkid na nambari 4 ikiwa inashikwa na Diamond Platnumz kama sijakosea. Na hivyo basi Zari naye hayupo mbali sana. Hawa watu na mimi naendelea kuwapa heshima yao. Kwa hivyo jambo hilo moja kwa moja limekuwa limekaa hivyo, na Esma Platnumz dada yake na Mondi amethibitisha hilo. Nani wewe mpaka upinge? Mimi naweza nikasema baki hapa hapa Matukio Online TV ili uendelee kupata taarifa zote. Cha kufanya ni kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma.